Mheshimiwa, heshima yako, naomba utujalie majina yako.
Asante sana. Mi naitwa Faustin Vita Marecha, ni afisa mchunguzi kiongozi msaidizi wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma.
Okay. Umekuwa ni mwakilishi wa mgeni rasmi ambaye alitakiwa kuja hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi huu. Kwa mtazamo wako unayaonaje mashindano haya?
Mi kwa mtizamo wangu naona kwa sababu ni mashindano ambayo sasa tunaanzisha mashindano rasmi kwa mkoa wetu, na yaona kwa kweli sio mabaya, ni mazuri kwa sababu nimeona vyuo viwili vimeshafika na mechi baada ya muda itaanza.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa kweli yamefanikiwa. Ndio.
Kwa upande wako unaweza ukayaona kwamba yatakuwa na matokeo chanya?
Asante. Mi naona mashindano haya ya vijana hasa kwa sababu lengo lake hasa ni kuwashirikisha vijana, kuwajengea uelewa juu ya vita dhidi ya rushwa, kama ambavyo taasisi yetu ya kuzuia kupambana na rushwa Tanzania ina majukumu mawili. Moja ni kuzuia rushwa. Kuzuia rushwa ni pamoja na kuwa na klabu za wapinga rushwa katika shule za misingi na sekondari, na ndio tunaoliona haya wote mnaoona hapa ni zao la klabu za wapinga rushwa ambayo TAKUKURU ndio jukumu mojawapo ambalo ni kuzuia rushwa. Tunatumia vijana hawa kuwajengea uwezo klabu shule za msingi mpaka vyuo vikuu, tunawajengea uelewa, kujua njia za kuzuia rushwa, kujua makatazo yaliyoko kwenye sheria yetu, lakini na wajibu wa vijana, na hasa kama unavyojua vijana ndio kundi kubwa katika nchi yetu na ndio wanakutwa na tatizo la rushwa maeneo mbalimbali, ikiwemo katika masomo vyuoni, shuleni, lakini hata kwenye ajira bado wanakumbwa na tatizo la rushwa, hasa za fedha na ngono wakati mwingine. Kwa hiyo ndio maana TAKUKURU tunasema mashindano kama haya lazima yaendelee kuwepo, kwa sababu ndio yanakusanya vijana wengi, wanabadilishana uzoefu kupitia michezo, ndio unaweza ukajenga umoja na ushirikiano, hasa katika vita dhidi ya rushwa.
Okay.
Asante.
Tutarajie pia TAKUKURU wanaweza wakawa wana jambo lao ambalo linawakusanyisha vijana kama jinsi ambavyo Sepesha Rushwa ilivyowakusanya leo.
Asante sana. Umeuliza swali zuri. Hivi karibuni tunategemea kuwa na mdahalo hapa Dodoma. TAKUKURU tumeandaa kwa kushirikiana na wadau, hasa mkuu wa wilaya Dodoma. Kwa kweli ni mfadhili wetu mzuri. Kwa hiyo tunategemea hivi karibuni kuwa na mdahalo utakaohusisha shule za msingi, sekondari na vyuo. Na mdahalo huu utakuwa na mada mbalimbali, lakini mada zile zitazungumzia swala la rushwa, haki, lakini maadili, lakini pia na uzalendo. Kwa hiyo tutakuwa na mada hizo katika mdahalo ambao hivi karibuni tutaufanya. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa matukio tutakayoyafanya TAKUKURU mkoa wa Dodoma.
Okay.
Asante.
Tunatarajia labda TAKUKURU kwa mkoa wa Dodoma inaweza ikawa ni niseme iongoze kwa Tanzania. Malengo hayo yapo kwamba TAKUKURU yani kwa Tanzania nzima mkoa wa Dodoma basi ufanikiwe kuzuia rushwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndo tupo kwenye jiji ambalo ni makao makuu ya Tanzania.
Asante sana. Sisi mkoa wa Dodoma tuna malengo. Lengo mojawapo kwanza ni kubadili fikra za wananchi kwamba kuzuia rushwa si jukumu tu la TAKUKURU, na ndio maana TAKUKURU mkoa wa Dodoma tunakwenda kwenye vipindi vya redio, tunafanya semina, mikutano, tunatekeleza kampeni ya TAKUKURU Rafiki ambayo tunakwenda kampeni ya kata kwa kata. Lengo letu tunataka tubadili fikra za Watanzania kwamba kuzuia rushwa ni swala la TAKUKURU, serikali peke yake, lakini pia kuwafanya wananchi wabadili fikra potofu za kwamba huwezi kupata maendeleo bila kutumia rasilimali vibaya za umma, lakini pia kuacha tabia ya kuwasifia wala rushwa. Hilo ni jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili pia lengo letu la pili ni kuhakikisha utawala bora unashamiri. Kwa vipi? Utawala bora tunataka ushamiri, ndio maana tunasisitiza hasa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa wahakikishe kwamba mikutano ya hadhara, mapato na matumizi haya, usimamizi wa miradi kwa maeneo yao. Hizo ni njia ambayo malengo hilo la pili hilo. Lakini la tatu, nataka kujengea vijana na wananchi wote uzalendo. Hiyo tukupitia hizi klabu hizi tunaanza kuwajenga watoto chini huku. Lengo ni kwamba watu waipende nchi yao na waweze kuitumikia, kama ambavyo mnakumbuka jana tulikuwa na maadhimisho ya miaka 40 ya hayati Edward Sokoine.
Yes, yes.
Hey, ni mtu mzalendo ambaye anapigiwa mfano. Kwa hiyo sisi Dodoma kwa kweli malengo yetu na tunataka tukamilishe. Pia tunatekeleza kampeni Ile ambayo ni mkakati wa awamu ya 4 ambao tunawafundisha wananchi na makundi mbalimbali wakiwemo watumishi wa umma kwamba kila mtumishi akisha anaishi kwa kiapo chake atimize maadili, utaratibu na sheria, kwa sababu wakati mwingine kuna baadhi ya watu wakishapata madaraka wanakiuka viapo, wakati viapo wote huwa tunaona wanavyoapishwa. Kwa hiyo tunaomba wote mtupe ushirikiano, kwa sababu swala la kuzuia rushwa ni langu na lako, kila mtu atimize wajibu wake. Asante.
Hivi mapokeo ya hiki ambacho mnakitoa kwa wananchi, mapokeo yake yanakuwaje?
Kwa kweli mimi kwa Dodoma kwa muda wote ambao nimekuwa elimu kwa umma, ninaweza nikasema kwa kweli Dodoma watu tumepokea kwa bashasha sana, kwa sababu wananchi wanaongezeka kutoa taarifa, lakini pia wanatusapoti sana kupitia vipindi vya redio. Unawaona wanapiga simu, wanashauri, wanatoa maoni yao na wanakuwa na imani na serikali. Kwa kweli kwa Dodoma sisi kama TAKUKURU tunajivunia kwa hilo kwamba wananchi wanatuelewa kila tunapopitia kwenye vyombo vya habari. Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.